Nafikiria Ikulu ni nyumba ya baba, watoto wanastahili kwenda pale, kwa sababu hapo ukiwa na jambo lako lote unampelekea baba, na unapompelekea baba anasikiza. Kwa hivyo machifu ni wale wanashughulikia Wakenya, ikiwa ni maimamu wanashughulikia Wakenya. Hawa wote ambao wanaenda kumwona rais, rais amechaguliwa ili aweze kutuwakilisha sisi, na lazima asikize kila maoni kutoka pembeni zote. Kwa hivyo hapo sioni hapo kama rais anafanya makosa, kwa sababu hawawezi kwenda kumwonea kwake nyumbani kama ni Kibera ama ni Kawangware. Pale ni mahali panastahili ya kwamba ukiwa na maoni ya kupelekea watu wako kama chief, pako mpelekee useme mtaa ile yangu haina maji, inastahili kufanywa namna gani, akusikize pale. Pia ule mwingine apeleke maoni yake namna hiyo. Kwa hivyo pale anastahili kupokea kila mgeni, hata akiwa ni raia wa kawaida, anastahili kwenda pale. Fikiria yeye yuko ofisini, hii ni wakati wanapofanyia kazi yake kiofisi kama rais, sio wakati mwingine. Hajachaguliwa tena, amechaguliwa, yuko katika ofisi, na hii ndio wakati anastahili kufanya kazi yake. Hiyo kazi ingine ya wakati ingine, hiyo itakuwa wakati ingine, lakini hii ni ya wakati wake, afanye kazi yake vile tulimchagua.
Asante sana. Wewe ni mkazi wa Nairobi. Kuna watu kadhaa wamejitoza katika ulingo wa kuwania ugavana Nairobi. Kulingana na wewe, kwanza tuanze kwa kuuliza hivi, gavana ambaye tunaye sasa hivi unaonaje? Ametekeleza majukumu yake kama alivyochaguliwa ama hajatekeleza? Tuanzie hapo kwanza.
Asante sana. Nimesikia wengine wakizungumza mambo ya makatels. Hawa ndio wanatuharibia sifa. Naona kuna taka kila mahali, na wale wanaozoa hiyo taka ni wale wafanyabiashara wa pale, na kuna vijana ambao wanastahili kufanya kazi. Taka ni pato. Vijana wetu, ikiwa wale wafanyabiashara hawataki kufagia ile sehemu yao watengeneze vizuri, vijana wapewe nafasi, wao wakitoa hiyo takataka wanawekea vijana pale, ili vijana wanakuja wanachukua hiyo taka wanapeleka pale, wanapata haki yao, kwa sababu gavana hawezi kuja kufanya kazi hiyo. Ile kazi wewe kama ni takataka, ni wewe mfanyabiashara unaweka hiyo takataka, sio gavana. Alafu unachukua hilo lawama unaweka kwake. Kwa nini unamsingizia? Basi wewe tena uandike kijana pale, hata ikiwa ni shilingi 2 ama shilingi 5, wewe ukimpa, ikiwa ikifika Jumapili anapokea mshahara yake, ama kama ni kila jioni anapokea mshahara yake na kufagilia pale. Taka ni pato. Kwa hivyo mimi sioni hata wanaowekelea tu huyu gavana wetu lawama. Labda gavana hana lawama, wewe mfanyikazi pale ndio unaleta hiyo chafu.
Kwa hivyo kulingana na wewe amefanya kazi nzuri, kwa hivyo anastahili kurudi awamu ya pili.
Anafanya kazi mzuri, si ndio? Kwa sababu wewe mwenyewe, wewe kama mfanyabiashara ndio unamchafulia, si wewe ndio unachafua? Wakati unachafua unataka nani atengeneze? Alafu katena anakuja anamwaga tena pale, kwa sababu anataka umchague wakati mwingine, kwa sababu wewe mwenyewe umeona ya kwamba ule hafanyi kazi, na wakati utapatia ule mwingine anafanya hiyo, utakuwa namna gani?
Na je, ni mambo ya taka tu ama kuna mambo mengine ambayo unahitaji kutoka kwa gavana?
Sio taka tu, kuna mito, kuna mto wetu Nairobi River, ambapo sasa kule chini inatumiwa. Mbona sisi tunachafua hapa?